Naitwa Masabile Modesti Masabile, ni mwenyekiti wa Mgusu Miners na ni mjumbe wa bodi pia. Kumekuwa na sitofahamu baina ya kikundi cha watu. Kuna kitu kinaitwa CBO. CBO ni kikundi ambacho kiko ndani ya wachimbaji, kilijisajili kipindi cha corona, walitaka kufanya vikao na ikashindikana, wakaonekana hawana uwezo wa kufanya mkusanyiko, ndio wakaenda kujisajili kama CBO. Lakini sisi kama Mgusu Miners tunatambua watu tunaoshirikiana nao ni kamati ya wachimbaji. Kwa hiyo kumekuwa sitofahamu hapa karibuni kupitia taarifa ya mkuu wa mkoa, aliteua tume ya kwenda kuja kukagua maeneo ya maduara yetu ili kuangalia usalama kama uko vizuri. Maafisa madini mkoa wa Geita walipewa maelekezo na mkuu wa mkoa, lakini pia walikuja kufanya ukaguzi ndani ya siku 3, lakini pia walituita mimi pamoja na wakaniambia nitafute na wachimbaji, lakini pia niliwatafuta. Tulienda kule ofisi ya madini, tulipokea ripoti ya ukaguzi. Tulipopokea ripoti ya ukaguzi, ripoti ya ukaguzi ilikuwa inaelekeza kwamba maeneo yetu hayako vizuri sana. Kwa hiyo tutafute mbinu mbadala ya kuweza kuhakikisha tumeyafanyia uchimbaji, kuyabadilishia matumizi ya uchimbaji ili pabakie kuwa salama zaidi, kupunguza na vifo visivyokuwa vya lazima. Pia mwafaka kwa tumepanga kwamba tutarudi ofisi ya madini tuweze kupata elimu zaidi ya kile tulichoweza kuambiwa, kwa sababu tulichoweza kuambiwa, tuliambiwa tuweze kutafuta namna ya duara zetu kuzihesabu ambazo ziko eneo la B. Eneo la B ni hili hapa, ili pia wale wananchi wake ambao wana maduara pale iweze kukatwa ule udongo ambao tayari umeshaoza uondolewe, ubaki kwenye ustiri. Ila pia wale wenye maduara hawatalipwa fidia ya pesa, watalipwa fidia ya mchanga, ili tu kubakiza ardhi, kufikia ardhi ngumu na shughuli ziweze kuendelea. Lakini baada ya hapo wale wazee walikuja kubadili lile neno na wakahamasisha watu kuwaeleza kwamba eneo hili tayari limeuzwa ndani ya Mchina. Lakini mimi nalikataa, sio kweli. Mchina yule ni mchimbaji, ni Mgusu tu imeamua kuchimba kwa kutumia mtu mwingine technical supporter. Kwa hiyo mimi nalikanusha yale maneno na nayakanusha, na masuala la kwamba lauda eti milipuko duara yao nalikatalia, kwa sababu milipuko sisi wenyewe tunaendesha shughuli hapa kwa milipuko miaka yote. Kwa hiyo hata huyo anapolipua na bado ulipuaji wake alikuja kukaguliwa na madini akaelekezwa afanye milipuko ya aina gani. Na wanachokidai kwamba Mchina ameingia arudi nyuma mita 200, lakini inakuwa ni vitu ambavyo havipo, kwa sababu kutoka anapochimba Mchina kutoka kwenye maduara ya kwetu mpaka kwenda pale alipo Mchina ni mita 200. Sasa mtu ukiendelea kumrudisha nyuma unakuwa ni sawa na kumuonea.
Kwa majina anaitwa Zakaria Nshoma, ni katibu Mgusu Miners. Changamoto ambayo ipo ni mgongano wa kimamlaka. Kuna uongozi wa CBO unataka kupola mamlaka ya bodi ambayo yako chini ya Mgusu Miners na kusahau kwamba anayepaswa kumiliki leseni ni Mgusu Miners pekee na si CBO. Hivyo wao kama wachimbaji, maanake hoja zao zote zinakuwa zijadiliwe kule, lakini mwisho wa siku anayepaswa kuzisimamia ni Mgusu Miners. Kinachobaki sasa ni kuanza kupotosha umma hiyo CBO ikidhani kwamba Mgusu Miners haitambui maslahi ya wachimbaji wa Mgusu. Lakini kimsingi hata uwekezaji ambao umefanyika, Mgusu Miners ilitambua uwekezaji uliopo wa dhamani ambao unamilikiwa na wananchi wa kawaida, na katika leseni ambazo zinamilikiwa na wachimbaji wa kawaida zimetengwa leseni 4 zilizokuwa tunazichimba toka mwaka 1987 mpaka hivi leo, na leseni alizopewa mwekezaji ambayo ni Tanzania Zambia Dignity Company Limited, yeye kapewa leseni 16 ambazo toka tumepewa mwaka 2012 hatujawahi kuzifanyia kazi. Kwa hiyo kimsingi tu ni watu wachache wenye hila zao wanataka kupoteza au kuifanya Mgusu ionekane ni korofi mbele ya serikali na mbele ya viongozi. Ihali tunatambua kwamba uwekezaji katika nchi yetu ni sera ya nchi na ni sera ambayo iko kwa mujibu wa sheria. Kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anapotoka kwenda nje, anaenda kuzungumza na wawekezaji akiwataka kuja kuwekeza nchini kwa ajili ya kuongeza uzalishaji, lakini pia kuongeza wigo wa mapato. Sasa watu wachache kwa maslahi yao, aidha kwa kutumiwa na watu au mtu, wanataka kuona sasa kuikwamisha serikali. Na sisi kama viongozi wa Mgusu Miners tunachokisimamia ni kwamba tunafuata zile taratibu zote za sheria ya madini, sheria namba 10 sura 123, lakini pia sheria namba 6 ya vyama vya ushirika.
Kwa hiyo hicho kimsingi ndio zinazotuongoza. Hivi vitu vingine sisi hatuvifanyii kazi. CBO watafanya kazi kwa mamlaka ya kwao na wataripoti kwa mkurugenzi, ni tofauti na sisi. Sisi nikitoka nitaenda kwenye mkutano mkuu wa wanachama, nikitoka nitaenda kwa afisa ushirika, nitaenda kwa mrajisi, mwisho nitaenda kwa waziri wa Wizara ya Kilimo na Ushirika. Kwa hiyo ni taasisi mbili ambazo zinatofautiana.